Taarifa ofisini. Hapana, kwa viongozi wa TAKUKURU.
Rushwa ni adui wa haki, ambaye anaweza akaelezea vizuri na sisi kama wananchi ambao tunahitaji tupate elimu juu ya madhara ya rushwa. Tunaposema rushwa ni adui wa haki, hivyo tunakuwa tunamaanisha nini?
Tunaposema kwamba rushwa ni adui wa haki, tunamaanisha kwamba kwa mfano kama ni hospitali, unakuta ni mgonjwa, kunakuwa na mgonjwa ambaye ana fedha, alafu kuna mgonjwa mwingine ambaye hana fedha. Yule ambaye ana fedha anatangulia moja kwa moja kwenda kwa daktari kutoa fedha kwa ajili ya mgonjwa wake ili atibiwe, alafu yule mwingine ambaye hana fedha anabaki anaendelea kufanyaje, yaani kuumia kuliko yule ambaye amefanyaje, ameshaendelea kutoa fedha. Ina maana tunaposema kwamba rushwa ni adui wa haki, ina maana yule ambaye hana fedha anakuwa amenyimwa haki ya kusikilizwa kama mgonjwa na kupata matibabu, lakini yule ambaye ameshapata fedha kaenda kutoa fedha kwa ajili mgonjwa wake atibiwe, anakuwa ameshatibiwa kwa haraka. Ndio maana tunasema kwamba rushwa ni adui wa haki.
Anapewa tena 5,000 wa pili kwa kujibu vizuri. Makofi mengi kwao tafadhali. Hakika
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya,
anasema aliyejibu vizuri na yeye anamtuza tena. Wako wawili mama, ehe, ni yule pale.
Mwenge wa Uhuru kupata kushirikiana na klabu yetu ya kusema pambana rushwa shule ya sekondari Mpemba. Mwenge wa Uhuru umependezwa na kuwepo kwa klabu na umependezwa na elimu ambayo wanafunzi wanaipata. Mwenge wa Uhuru unaendelea kusisitiza juu ya swala zima la kuhakikisha klabu hii inaendelea kupata elimu hiyo na wanafanyia kazi elimu hiyo kwa vitendo. Unafanyia kazi elimu hiyo kwa vitendo kwa kuisambaza wanafunzi wengine ambao sio wanachama wa klabu ya kusoma pambana rushwa. Mmesambaza elimu hiyo kwa wanafunzi wengine ambao sio wa shule hii. Mmesambaza elimu hiyo kwa ndugu na jamaa zetu katika jamii zinazotokea. Naelewana wanafunzi? Zingatieni hilo muweze kuiokoa nchi yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika swala zima la rushwa. Naelewana eh? Baada ya kusema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru unakabidhi cheti cha ukaguzi wa klabu hii ya kusoma pambana rushwa shule sekondari Mpemba kwa wajumbe, kwa katibu na mwenyekiti kama wawakilishi wa viongozi, ikiwa ni pamoja na burudani zilizokuwepo kuendelea wakati ratiba zingine zinaendelea. Asanteni.